Mtazamaji, asante sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe Bete TV kwa habari mbalimbali. Leo tupo Behako Hotel, kuna ukumbi hapa ambapo kuna mtiania. Mtiania gani huyo? Basi endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho.
Asante ndugu zangu wanahabari, ninaitwa Charles Mwakipesile, mwanahabari mwenzenu na mzalendo mwenzenu. Ninao furaha siku ya leo kuelezeni kwamba nimewaita ili kuwaambieni kwamba nimeamua kwa dhati kuungana na wazalendo wenzangu mamia kwa maelfu wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameamua kwa dhati kuungana na juhudi za Mheshimiwa Rais kumsaidia katika kazi kubwa anayoifanya katika swala zima la kuileta Tanzania kuwa na uchumi mkubwa, Tanzania kuwa na kiwango kikubwa cha maendeleo katika sekta muhimu ya kuwawakilisha wananchi kwa maana ya ubunge. Leo hii tarehe 15 ninarudisha fomu ambazo nilikuwa nimechukua jana kwa ajili ya kuwania nafasi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mwakilishi ama kuwa mbunge ama kuwa mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo hili la Mbeya mjini. Kwa jana nilichukua fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji, na leo hii ndugu zangu nimekuiteni kuambieni kwamba nilichukua na ninarudisha sasa, ikiwa ni ishara kwamba tayari nimedhamiria dhati kuitekeleza dhamira yangu ya kuomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kunichagua miongoni mwa wenzangu wengi ili niwawakilishe katika swala zima la kuileta Mbeya kuwa ya kijani, lakini lengo kubwa likiwa ni kuunga mkono juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezionyesha kuileta Tanzania kuwa na maendeleo makubwa. Mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa na nafasi zingine ndani ya Chama cha Mapinduzi nimeridhika na kuona moyo wa dhati wa Rais kuibadilisha Tanzania, na kwa namna wanachobaki nacho Rais ni kupata watu wazuri watakaomsaidia hasa kwenye chombo cha utungaji wa sheria ambacho ni bunge. Nami nimejipima, nimejitathmini, nikaona nirudi tena kuwaomba wana CCM kama ambavyo niliwaomba wakati ule wa mwaka 2015, niliomba ridhaa hii na wakanipa heshima kubwa kwa kushika nafasi ya tatu kati ya 16. Ninaamini wakati huu watanipima tena, vikao vitanipima tena, na ikionekana vema nikapata nafasi ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi ili kuungana na wazalendo wengine wengi sana ambao mmekuwa mkiwasikia. Mimi nawaita wazalendo kwa sababu wana nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi. Nilitangaza adhima yangu ya kuifanya ofisi ya mbunge kuwa taasisi ya kusaidia wananchi. Kwa miaka 10 ofisi ya mbunge wa Mbeya Jiji imefungwa. Maana yake ni kwamba wananchi wamekosa maendeleo. Wana Mbeya leo hii hakuna mbunge wa jimbo hili, mbunge hili atakachosema kwamba nimefanya hiki. Nataka kuhakikishia wana Mbeya na Watanzania ni huruma za Mheshimiwa Rais tunazoziona jinsi ambavyo ameyabeba mpaka majimbo ya upinzani kwa ajili ya kuwahurumia Watanzania. Mimi ninakwenda kuleta utumishi ulio bora, na ndio maana nawaomba wenzangu watakaponiamini na kunipima, mimi nakwenda kuiweka ofisi ya mbunge kuwa taasisi ya kuwahudumia wananchi, maana yake ya kushughulika na matatizo ya wananchi. Wako vijana wanahitaji kusaidiwa, hawana ajira. Wako wamama wanahitaji kusaidiwa, wana matatizo mengi sana. Wako wazee wengine wamestaafu, wanahitaji mtu awatetee. Wako watu wengi, wako wafanyabiashara wana kelele zao nyingi sana, wanadai wana kodi nyingi mpaka zimetetewa na kupungua sasa hivi, wanahitaji uwakilishi. Kwa tunakwenda kuifanya ofisi ya mbunge kupitia heshima ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni utumishi ambao tunasema sisi, kauli mbiu yetu ndugu yangu, tunasema chama mbele mtu baadaye. Kwa tunasema utumishi wa CCM unakwenda kuifanya ofisi ya mbunge kuwa taasisi. Hapo nikushukuru sana kwa swali zuri ndugu yangu, na nitoe rai pia kwa watia nia wenzangu. Ndio maana mimi nimesema naungana na wazalendo wenzangu wengi. Mimi ni mfano wa kuigwa wa hili. Tunasema mwaka 2015 mimi nilikuwa mtu wa tatu. Nilibaki peke yangu kumnadi mgombea aliyekuwa ameshinda, na nikapewa heshima kuwa manager kampeni. Mpaka kura tulizozipata zaidi ya 50,000, hatukuacha, hatukulala siku hadi siku, na ninyi wanahabari ni mashahidi kwa sababu tulikuwa pamoja. Kwa mimi nataka nitoe rai. Kura za maoni maana yake Maana yake ni kukisaidia chama kuona watu wanamtaka mtu gani, lakini pia kuvisaidia vikao kupitisha mtu ambaye anastahili. Baada ya kupatikana mmoja, ni lazima wana CCM wote tuungane kumnadi huyo, na nimesema tunakwenda kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Kama Tanzania tunakwenda kuifanya kuwa ya kijani, hatuhitaji mipasuko, hatuhitaji makundi ndani ya CCM. Atakayepita ndiye huyo anakiwakilisha chama. Tumesema chama mbele, mtu baadaye. Hapa hatutangazi umaarufu wa mtu mmoja, tunataka chama ndicho kipate heshima. Kwa hiyo yule mtu atakayeshinda, mimi nataka kuambia kama nilivyofanya, sijabadilika, nitaendelea hivyo, nitamuunga mkono, sitalala, nitampigania huyo mtu ashinde ili chama kiwe mbele, kipate heshima. Wana Mbeya wamechoka, wanataka Chama cha Mapinduzi kirudi kiongoze baada ya miaka 10 ya hasara. Kwa hiyo mimi nitakuwa wa kwanza kuwaongoza wenzangu. Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nataka kusema kwamba tunakwenda kuleta utumishi uliotukuka. Tunakwenda kuondoa mihemko Mbeya. Mbeya imedharauliwa kwa sababu ya kuwa na siasa za mihemko. Mpaka wengine wametuita tuna siasa za mizuka, siasa za mihemko, siasa za nini. Tunakwenda kuleta sisi CCM tunakwenda kuleta utumishi uliotukuka, ulio bora kabisa. Kama nilivyosema, mimi bahati nzuri ninagombea, lakini mimi ni kiongozi. Maana ni kiongozi wa kitaifa kwa maana ya mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini ndani ya mkoa mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu. Nina kazi pia ya kuhakikisha mtu wetu anashinda, lakini pia tunawaaminisha watu kwamba tunaleta mtu bora wa kuibadili Mbeya na kuondokana na siasa za matusi. Mbeya imeonekana na siasa za matusi, za kufedheshana. Kwa ninachoweza kuahidi ni kwamba tunakwenda kuleta utumishi uliotukuka wenye heshima ya Mbeya.
Watiania katika jimbo la Mbeya mjini wanaelekea kwenye 20 huko, na kama ambavyo umemsikiliza na kumtazama moja kati ya wajumbe wa mkutano mkuu taifa Charles Mwakipesile, naye anakwambia hapana, na mimi lazima Mbeya mjini niweze kuiongoza. Asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kusubscribe Bete TV. Naamini utaendelea kupata matukio mbalimbali hasa kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2020. Asante.